Na Paula sina wala sina fitina, ila Paula sio wangu, wangu ni Faima, nitakuwa naye daima. Harmonize anaonga magari, mi nimeonga yai.
Siku zote nakwambia kwamba usimfananishe Rayvanny na Harmonize, ni vitu viwili tofauti. Rayvanny hawezi kupiga show bila kiki, lazima afanye kiki, lakini tofauti na msanii Harmonize. Harmonize hakumtaja Kajala jana, kimya, hakumtaja Paulo, kimya. Lakini ili Rayvanny apate boost kidogo ya mashabiki, lazima awataje watu hawa wawili, aidha Paula au mpenzi wake Fahyma. Jana aliweza kumtaja Paula, na pia cha ajabu, ili kupata vibe ya show yake aliweza kutaja jina la msanii Harmonize na kusema kwamba amehonga gari, lakini yeye hawezi kuhonga gari. Hii yote inamaanisha kwamba bado msanii Rayvanny anatumia kiki kuweza kuzungumziwa, lakini tofauti na msanii Harmonize, anafanya show kimya kimya na watu wana vibe na watu wana enjoy na watu wanaamini kwamba show yake imekuwa kubwa. Hata jana unaona kwamba watu wengi waliweza kushangilia alipomwona msanii Harmonize, kiasi cha kwamba msanii Harmonize aliweza kuposti watu, nyomi la watu likiwa limefurika, likiwa tayari kujiandaa kwa kumwangalia yeye.